Mimi ni jamu. Ni mũguĩ gũcokerio harĩa wendaga gũcokerio, akinikanyaga na kanyaga. Mambo ya Tanzania. Tanzania Suluhu alituita viumbe. Suluhu na nĩguo aihũrĩtie cionje gũkũ rĩ. Suluhu. Hebu enda Nairobi okota hawa watu wako wote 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 marudishe huko kwenyu. Ni ndui mimi wacha niache na masuluhu. Ate viumbe hawa viumbe wa kwingine. Let me watch somebody interesting here. Nimeona somebody interesting here. Ehe. Ng'ang'alito ako hapa. Ng'ang'alito, how are you? Guy. Ng'ang'alito, hebu gojea Kanyanya unyamaze ukipanda. Let me first talk to this young man. Ng'ang'alito, unajua tulikuwa tunakuona tukiwa nursery. Imagine Ng'ang'alito ako hapa. How many of you watched Tusker Project Fame? Heyo. I used to watch you so much. Na ndetagwo Ng'ang'a. So my first Facebook used to call Ng'ang'alito because of you. Nilikuwaga nakuona ule alafu ulikuwaga umetoka kwenye baba yangu ametoka na Ikulu. I watched Tusker Project Fame. Na nakumbuka alikujaga na babili, si ndio? Akaendaga akapanda juu ya pickup hiyo miaka. I was very young. Akapanda juu ya pickup akisalimia watu homecoming. I remember him. Ah, he's here. You are a legend, sir. Hey. Hey. Na sasa nimeona amekuwa mbaba, ona hivi nitoka akora. Kanyanya hata yuko kwa guest. Nimemtumia request hajatuma, hajapandisha, hajapanda. So hawa watu wa up Kanyanya, she will come back when she wants. She will come up when she wants maybe. I thought amesema yeye mwenyewe anataka kupandishwa. So kama hajasema, I don't see a problem. Kama hataki kupanda for now. Andũ aitũ nĩ wega mũgakora mũkoria ndio muniondolee aibu. Sipendi kuaibika. Comment section sipendi aibu. So ndindĩte gĩconoko mũngĩkanjĩra up somebody, make sure ye mwenyewe ame request. Juu nikituma mtu ana decline na mama hapa venye wameandika mingi mpaka mnaniandikia please. It's a problem. Hata huyo Ng'ang'a convince him akuje kwa guest ndio tumpandishe. Wamama mnaweza niaibisha, alikuwa amesema. Ah, na Kanyanya situme basi. Natumire rĩngĩ. Wacha niangalie. Tuaishia Ezra Chiloba. Ezra Chiloba ni nani? Ezra Chiloba ni nani? Ule wa baba. Amefanya nini? Si ni ule wa nini? Election. IBC. Tukikushagua utawasha kututusi Githaiga. Ah, tondu kururia ndamwitaga nye. Tondu ai. Kuwatusi na kuwaibia ni gani mzuri? Kuwatusi na kuwaibia ni gani mzuri? Eh. Hai Kanyanya.
Hi Githaiga.
Kuja na kamera. Kuja na kamera nisikie hii rugano yako, tusikie hii story. Hebu kaeni hapa kwanza tusikie udaku.
Ngai, Githaiga ati udaku.
We leta hapa moshene. Highlight on BCG Githaiga. BCG kuna nini? Ya watoto. Vaccine. Nimeona watu wengi hakuna BCG. Hakuna vaccine. Hey, hatuna vaccine. Na hatuna exam. Hebu ngoja tusikie story iko hapa kwanza. Huyu mama nimeona akilia sana, akipiga duru, akifanya nini, akifanya nini. Chiloba ni ambassador wa Amerika sasa. Yeye ndiye anatengeneza maneno ya two term. Makao makuu. Anyway, wacheni watu wa watoto, ngojeni kwanza laini ya watoto na BCG na polio nitawaitishia hapo nyuma kidogo. Sasa tuko kwa wasanii, watu wa polio, watoto, na hiyo inakuja bado. Kila mtu na laini yake. Unajua hapa ni kama kwa MCA, ni kama mmenishagua. Kila mtu analeta mashida hapa. So wacha kwanza tusikie wasanii. Huyo tawo Kanyanya wa Kanji na ina story. Kanyanya, niliona story yako. Ulikuwa umenireach out. I heard you. Nikaona ukiongea sana, nikaona ukipiga makelele. Hata jana usiku niliona ka video nilipita nikakuona ukipiga makelele sana. Na nikakwambia tutakuja tusikie story yako. Na tuigue ni atia kurathie. Na utwire kurathie atia. Na saisi is very nice time to give us tea. We are very thirsty this morning. Talk to us, Kanyanya.
Okay, Githaiga, thank you. Na nimekutafuta Na stori yangu ni ile ile. Kuna wale wa hawajui. Tulisupply movies. Mi nilisupply movies.
Anza na introduce the people who have never seen you. So usione Githaiga anajua story.
Okay, sawa.
Just like I'm very raw in this story, give us the story, everything. Who are you? That way, so that people can understand who is this. Yes.
Okay, mi naitwa Kanyanya wa Kanyanya Stars Production. Mi ni movie maker. Na mimi husupply movie ama my movie airs kwa Inooro TV, Kameme TV, K24 na Maisha Magic za Kiswahili, na niko na YouTube iko na over 20,000 subscribers. So mimi hiyo ndio maisha yangu ya kumake movies. I am a director na mimi mwenyewe hucheza, wale hawanijui. So ninaitwa Kanyanya wa Kanyanya Stars Production, na hiyo ndio ile kazi mi hufanya. So nikiwa katika hali yangu ya kazi ya kupewa kazi, wengi wanatuonanga kwa hizo channels, UTV, hizo channel mingi mingi na kubwa kubwa. Na kuna ukipeleka movies, wengine wanafikiria tunacheza live. Si live, ni kitu unaenda una record, unapeleka kwa editor, unakuwa na script na inagusa watu wengi. Juu hii si kitu naweza cheza peke yangu, na tunacheza allowed 15 20 hivyo, alafu inakuwa na high quality, ndio inakubaliwa na media. Mnakuwa na contract. Sana sana ucheza movies za 2 hours, so moja inakuanga 1 hour na ingine 1 hour, so unakuwa na contract, unakuwa na agreement. Ukipewa contract unaambiwa utakuwa una supply movie, so ukisupply
So wewe unafanya hiyo kazi ya kuproduce movie na kusupply kwa ma TV.
Yeah, mi am a supply, I am a producer na pia mi hucheza.
Producer.
Yeah, mi ni producer.
Na sasa producer unasiwede una wewe bado ni actor. Wewe ndio unaenda unapeleka movie yako unapeleka kwa watu kwa TV wana ehe. So your problem exactly, that is okay.
Yeah.
I wanted you to make that introduction. I also was wondering exactly who are you in the, is it director, is it producer, is it actor? I did not understand that. Hey, what is the problem exactly?
Okay, mimi ni producer for one na Kanyanya Stars Production. Mi majina yangu ni Lucy Mugambi, lakini jina ya production ni Kanyanya Stars Production. So mimi ndiye huandika script na ninapatia watu kazi, watu kama 10, 15 wanakuwa wanacheza, tunacheza. Alafu mi naenda natafuta soko, kama ni kwa Kameme, kama ni kwa Inooro, okay, media zile nitapata. So kuna hii moja na pia mi ni actor, hakuna movie sijawahi act hizo zote, mimi pia ni actor.
Okay. Okay, it's okay, it's okay. Uh-huh. The problem is what?
Yeah.
The problem lyrical.
So
Uh-huh.
the problem here is katika hali ya kupeleka kwa hizo, nikapeleka kwa Kameme ama Media Max. Nilisupply movie kwa Kameme na nikasupply zingine kwa K24 na tukakuwa na agreement.
Uh-huh. Kameme TV.
Kameme TV, yes.
Kameme TV. Uh-huh.
Yes.
Na K24.
Na K24 plus.
Uh-huh.
Kuna hii plus K24 plus walitoa ni kama view sasa ilikuwa compare.
Okay.
Yeah.
Okay, 24 plus.
So wakaniitisha wakasema Sakanyanya ndio tunataka, ndio tunafungua hii K24 plus kwa sababu movie zake ni siko na quality na siko na good story. Na hizo zote niko na email wakiniambia wanataka movie zangu. Sakameme already nilikuwa na supply, nilipewa contract kitambo. So wakati walifungua K
So ona ma'am, sitaki nataka, it's okay, it's okay. We understand you. We really understand as exactly. So I want us to get the main points. Ukasupply movie kwa Media Max. That is K24 Plus and Kameme TV.
Yes. Yes.
And then you made an agreement with them.
As usual. That's what you're saying.
Yeah.
What is it that they went against the agreement or what? Ama what? Now go with this.
Exactly. That is
Go with did you supply to them wakaruka agreement ama kuliendaje? Ama hukulipwa ama hiyo ndio nataka. I really want to get that. I want to know what.
Tukawa na agreement na tuka sign contract, lakini wakakaa sana bila kulipa, na ni kama sasa walienda against, kwa sababu it's about now 4 years past, na ukijaribu kuwa reach out wanakupatia story. Tulianza 2022, 2023, ni story, ni story. Sijui hii ilikuwa nini, ilikuwa project ya Ken, Ken hayuko, Ken ameenda outside Kenya, Ken ni mgonjwa macho nini, tukaendelea hivyo hivyo hivyo.
Who is Ken?
Sasa Ken is the CEO. Hii project ya K24 Plus, yes, ilikuwa project ya, yeah.
He's the CEO.
So CEO mpaka assign ndio mlipwe, kwa sababu mpaka kwa contract yeye ndiye amesign kama CEO, ndiye amesign, ni sign yake iko hapo. So kuna hao wengine wako nyuma, wako chini yake, hao wote wanakupeleka kwa nani? Wanakupeleka kwa Ken. So Ken is the main guy. Na Ken tumejaribu
So Ken is the current CEO of K24 or something.
Exactly, wa Media Max, hata si K24 ndiye.
Ni Ken wa kuraya. Ni Ken wa kuraya uleta Ken. Kwani unaogopa?
Ehe, ni Ken. Asha, ni Ken Ngaruiya. Ken wa Kuraya alikuwa kwa Inooro.
Ngaruiya.
Yeah.
Oh, huyu ni Ngaruiya, Ken Ngaruiya.
Yes.
So Ken Ngaruiya, we have heard that name.
Sasa wakati tuliteta sana,
Ako yeye ndio mlisaini na yeye.
yeye ndiye CEO kwa sababu so
CEO na yeye ndio alikusainia contract yako.
yes, signature yake iko hapo kwa nini. Na sasa wakati tulideal na wale watu tunafaa kudeal naye, at the end of the day walituambia sasa dealini na Ken, kwa sababu Ken ndio anafaa kuweka signature mlipwe, ndio anafaa kutafuta pesa mlipwe. So tumekuwa tuki
Movie hizo movie zilichezwa ama contract inasema aje?
of course, yes.
Movie zilichezwa.
Yes, zilichezwa. Hata wale wako hapa waseme kama hawakuona zikichezwa. Watu wengi walikuwa wameona zimechezwa cause wanatujua.
How much is it?
Na yeye hakatai kitu 2023 tukampeleka sana, tukaanza kumuuliza ni aje, kwa sababu sasa wengine walisema hapana, sasa ulizeni Ken kwa sababu yeye ndiye haleti pesa.
Oh.
So wakati tuliongea na Ken, tukatumiwa mail niko naye, nimetoresha zote, akasema tutalipwa hizo pesa in 2 years.
Pesa ngapi hizo?
Haya, that was around za K24 Plus ilikuwa 500 na za Kameme zilikuwa 560. So wakati walisema hivyo, yeah?
Thousand. Thousand, 560,000.
Yeah, 560K. So wakatuambia wale walikuwa wakubwa chini ya Ken kidogo. You remember Ken is the CEO. So wale walikuwa wadogo kidogo, walikuwa chini kidogo, wakasema wewe wacha tu deal sana na hii ya K24 Plus kwa sababu Ken hii ni project ilikuwa yake.
Yes.
Hata ukienda kwa Google utaona alikuwa ameilete sana. So wacha Kameme watakulipa, lakini K24 Plus wacha tu waachie Ken. Ikasemekana tutalipwa na 2 years. Wakati hao tulilipwa mara tatu, mara tatu. Akalipa anakaa 6 months analipa, anakaa 6 months analipa, tukalipa mara tatu. So ikakuwa sasa Ken,
Pesa ngapi? Pesa ngapi mama, I want you when you say akalipa, you say unajua people are recording and we will have to play this record on him.
yeah.
So useme ni kama tunajua, sema akalipa pesa ngapi mara tatu.
Yes, alilipa 41,000, akakaa miezi 6 akalipa 41,000. So amelipa 41,000 mara shigana? Mara tatu.
Mara tatu. That is around 120.
Haya,
123 or something.
yeah, kitu kama Yeah, 125.
Okay.
Around 125.
120 something.
Haya, kutoka hapo, haya, wakati huyu alikuwa mdogo kidogo, alianza kuteta sana, akasema hawa wamama walipwe. Haya, akalipa wanaume, wanaume wote wakalipwa pesa yao, tukaachwa sisi wamama wawili.
What do you mean wanaume wote wakalipwa?
After that
Mlikuwa na wanaume wengine?
unajua kulikuwa na suppliers. Sasa hapa si actors, watu washike hivyo.
Oh. Okay, suppliers.
Sasa mimi ni producer,
Wewe ulikuwa umepeleka zako na wengine wamekuwa wameleta zao.
kuna yeah, good. Sasa wale walikuwa wanaume,
Alafu hamkuwa mmelipwa wote, alafu akalipa wanaume. Ehe, ebu explain there.
wanaume wakalipwa sisi, yes,
So they paid men. How many men and how much were they paid?
wanaume. Okay, kila mtu ako na product na production yake.
Okay.
Githaiga ni kama vile mimi siwezi jua maneno ya Githaiga wa chai na nijue ya Kioi na nijue ile mwingine, so mi nilijua kwangu, lakini nilijua ya mama mwenzangu mwenye hakulipwa yake ilikuwa almost 2 million.
Sawa. Yeah, I get.
Hata yeye kuna ile percentage alikuwa amelipwa, but akalipwa pia na yeye hiyo mara alilipwa ikabaki 1.4. So mimi yangu ikabaki around 930 something, hata nasemanga ni 900. So tukaambiwa wakati alianza kututetea huyo mama pia akafutwa. Haya, tukaanza kwenda through accountants, watu wa accounts wao wakiendelea kumwambia wamefutwa, like, wanafutwa almost every month, every month wakafutwa, hata tukashindwa sasa tutadili na nani. Huyo mama alifutwa na alikuwa mkubwa pia, although alikuwa chini ya Ngaruiya. Akatuambia sasa dealini na Ngaruiya kwa sababu Ngaruiya ndiye everything. So hivyo ndivyo imekuwa, tumekuwa tukimpigia. Mimi Githaiga last year kitu mwe April nikagojeka, niko na stress, pesa hakuna, wametupromise watatulipa na 2 years, wamelipa wanaume, sisi hatulipwi, eh? So mimi
Wanaume walilipwa pesa yao yote.
wanaume walilipwa na wakaondokea, eh?
Guy Mwathani.
Sasa mimi once nikiwa mgonjwa sana nikapigia Ngaruiya. Haya, akakataa kuchukua. Alafu nikampigia kesho yake, nikamwandikia kwa sasa kwa voice note ya WhatsApp, nikamwambia mi Ngaruiya, na nikamtumia picha. Nilikuwa mpaka nataka kushikwa na stroke, nilikuwa nimeinama upande moja. Nikamwambia nikamwandikia voice note juu hakuwa anachukua simu. Nikamwambia mimi nitaenda kwa power of social media kwa sababu saa hii mimi ni mgonjwa, niko na maroni na service kwa sababu ya mlituambia mtatulipa. Kila mtu Githaiga si hatia kuchukua loan kwa sababu uko na mambo zako unaendelesha. Haya ndio nikampigia hii siku ingine akachukua, akaniambia ati na kwa nini hiyo pesa sijui hamjalipwa, mmelipwa mara ngapi sijui nini. Haya, washa niongee na accountant. Accountant sisi tulikuwa tunaongea na yeye kila wakati kila wakati. Akauliza accountant ati hiyo ni pesa gani nasikia haijalipwa, akakata simu. Kutoka hapo hajawahi chukua simu Githaiga, kutoka last year. Unampigia anakata. Hata jana nilimpigia akakata. Sasa nikaona Githaiga, mimi nitakuwa chizi kwa sababu ya pesa, na mimi sijaiba pesa ya mtu. Hii ni kitu halali. For one, hawezi sema ati hana pesa yetu, kwa sababu nasikia hata tuko na agreement ya vile atalipa. Alisema atalipa in 24 months. Alilipa tudogo tudogo, hiyo ingine akakatana, akakata. Hatakangi kuongeleshwa, hatakangi kuchukua simu, anakata simu. Kuna wakati tulienda huko tukakuta kuna soja, unaambiwa unataka kuona nani? Nataka kuona account. Account unataka kuona nani specific? Hatujui ni nani juu yule tulikuwa tunadeal na yeye amefutwa. Haya, tukasema tunataka kuona CEO. Tukaambiwa mpigieni simu. Ukimpigia simu hawezi chukua, anakata. Sasa mimi Githaiga, ni mahali nimefika, mimi sitaki kutokwa na wazimu kwa sababu ya mtu kukataa na pesa yangu. At least mimi ni mama, sisemi hivyo juu ya sympathy, but mbona alipe wanaume aache wa mama?
Actually, it should not be directed to him. I think it should be directed to MediaMax as a whole, because that is a company against somebody who signed a contract with them, not necessarily Ken Ngaruiya. Because kama ni Kameme TV and you're saying K24 plus, Definitely that's a company. Ngaruiya is not going to get money from his pocket to pay you. Ni pesa ya kampuni. So I think Media Max is the one who should be able to respond to you. Umejaribu kupeleka wao kotini?
Haya, tukafanya hivi wakati mimi nilikuwa mgonjwa, huyo madam mwingine naye alikuwa amepata mtoto, alikuwa amepata na CS na mtoto akawa na complication, akawa na deni kubwa sana, pia yeye akamtumia. Haya, tukasema, nikamwambia mimi kwa sababu niko down kabisa, we wacha tuchukue lawyer. Akachukua lawyer wake, akamwandikia akaandika barua. Inafaa kukua hivi Githaiga, ukiwaandikia barua, wakipelekewa demand letter, wanafaa every lawyer anaomba hivyo akubali asipelekwe kotini, arudishe within 24, 21 days ama 14 days. Wakapewa 14, wakapewa 21, wakapewa miezi 3. Sasa ndio lawyer akasema wacha nipeleke mbele. Vile alipeleka mbele, aya, hawakuongea, akapeleka mbele. Haya, kupeleka mbele kuna pesa unafaa kulipa kwa koti. Twekanya ũguo. Juu nilikuwa nimemwambia we ng'ang'ana, ukilipwa unikopeshe na mimi niende nini pia mimi ni faili yangu. So haikuenda through kwa sababu huyu mama hakupata ile pesa inaitishiwa na koti, hakupata, na ni pesa mingi. Alafu unajua Githaiga, mkienda kotini, in case hii kesi ipelekwe win, aya, kuna lawyer atakata 30% ya hizo pesa. Haya, alafu utalipa ile ya koti, alafu lawyer ndiye atatumiwa hii pesa. So ujue Kenya ya leo ya Kasongo, upate pesa ya mtu hata kama ni 2 million, eh? Hata wewe utajifanya, unaweza jifanya na mambo zako tena mwanzo ingine, eh?
Aya, mam, nimekusikia, nimekusikia, nimekusikia.
Atiriri Githaiga, Kwa sababu nilipatiana movie zangu na uzuri bila kupelekana. Mbona anataka kutudrag? Ti gutunyarara kuu ni kuga atia? Ti kunyarara atumia ni kuga atia?
Kũu nĩ kũnyarara andũ, kũu nĩ kũnyarara mũndũ, hata there is no need.
Kwa
Ngaruiya nĩ mũndũ wĩ gĩtĩo, nĩ mũndũ tũĩ.
imagine anataka mpaka na
Like it's very good afanye, eh?
atudrag kwa koti. Haya, unajua hata yule lawyer utapata si your brother, si Githaiga mwenye najua ati Githaiga naweza kumwambia ulinifanya injustice, ataenda hata yeye aambiwe, oh, marenda cigana 2 million. Haya, oya maya meri, okay, sijasema kitu lakini ni kuassume Kenya ya leo, Kenya ya leo hata unaweza nini.
Sasa tũgwĩka atĩrĩrĩ, mam, ndĩrona wĩ mũrakaru, ndĩrona biũ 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 Kanyanya wĩ mũrakaru, nĩ pole mũno. It's very unfortunate ũndũ ĩrĩa andũ mageragĩra, especially atumia, kũigua atĩ nginya athuri nĩ marĩhirwo no atumia matiarĩhirwo mbeca ciao, na marĩhirwo arĩa marĩhirwo makĩrĩhwo nuthu nuthu. Some of them, like Kanyanya, it's like 10% that one, the other one it's like 30 or 40%. And it's very unfortunate. I really hope that Media Max will do something. Niĩ nĩ ndĩrerĩte andũ erĩ atatũ hena mũtumia ũranegena mũno na arauga hena andũ mena thirĩ wake na andũ acio mara makaji exclude na hiyo story. Koguo I thought it was very fair to give you a chance to speak and to tell people how you're feeling and how they did to you. It's very good. We will try as much as we can kunyita ũcio mwanake ũretwo Ngaruiya. Wauga etagwo atĩa? Ndikwenda kũmention marĩtwa ma andũ arĩa matarĩ ho.
Ken Ngaruiya.
Ken Ngaruiya. Okay, etagwo Ken Ngaruiya. We will try reach him out. Niĩ ndikwenda gũtua matua thaa ici ona kwaria kana kĩ kana kĩ. Saizi ni saa 4, ndio maana nikikuharakisha nĩ thaa 5 no nginya ndeng'ere handũ. But today nĩngũgeria mũno, pia nataka nitume hawa watu yote wako hapa. Mkiona Peter Kioi ako live, mumwambie namtafuta sana, nitamtafuta WhatsApp, nitatafuta watu wawili watatu, tukae chini kikao na watu yote wakuje hapa jioni, and then we help you. We try and see if we can help you advocate to get back your money, because if they own you money, they should really, really do it. So leo tutaunganisha kikao ya majaji na maroya. Lazima tutakutana yote, nitaongea na wao, tukutane hapa ama kwa Kioi ama wapi, we give you the platform, you speak yourself, we stay for 2 hours or 3 hours speaking this, and we call them out the necessary way possible with the highest term possible. We will do it. We will use Every power of social media given by social media to at least try and advocate. Nĩ ũndũ wa ti wega mĩaka 4, mĩaka 5. This is no, yeah, it's good even people to commit. So nilisikia alikuwa amesema watanini siku moja moja. I said okay, that is what they can afford, let them do it. Lakini ukiona wanalipa mara tatu wanawasha, let us all agree tuko na wadosi wengine ambao sometimes wako very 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 not very nice to the employees, not very nice to women and especially weak women. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkugĩrwo mbu rĩ, kazi yetu si ni kuitika hiyo nduru. Rĩu Kanyanya ni sawa, nĩngwaria na Kioi. Utapatikana saa ngapi? Mi ningependa kwa sababu ya mboka, kwa sababu ya mboka yangu tukutane saa ngapi? Saa 3 ndio mi niingie mboka saa tusemanie thaa 3, wacha watu waniambie tukutane saa 3.
It's okay. It's okay. Yeah. Ni sawa. Niko sawa.
Sawa, tutume na tupe namba, tutume salamu hiyo wakati akina Kioi wakikuja hapa. If we agree tutatuma salamu, tutatuma salamu. If we agree we will go, we will do whatever we agree there. So I don't want to be here alone making this and fighting this alone. I have so many things. I may not be able to put all my energy in it, but I want to have a whole group of people here so that we listen to you well, okay? Na Ngai akũige na Ngai na pole mũno twĩ Kenya ya Kasongo nauga nĩ kũmũ na niĩ ngwenda kwarĩria Ngaruiya.
Okay.
Ngaruiya ngwĩre wĩ mwanake, you are a man of dignity in the mountain, you are a man who know people know you, you are a man that people respect you. It's very wrong if a woman like Kanyanya, known to all of us, can come crying that 3-4 years down the line you have not paid her dues, you harass those staffs that are complaining to her about it, you pretend they are calling you, you pretend you are telling them wacheni mniongee na huyu mlipwe hamlipwi. Labda hata Media Max sijui, hata labda Media Max iliwashiria pesa. You don't know some of these people. Maybe hata waliwashiria pesa. You know, anything is possible. Na nikio mararĩhwo 5,000, 30,000, 40,000, ngiri ki, because I don't understand why one person should take it. Not 8, we will do it at 9 p.m. Kindly. Niko na mboka. Niko na mboka. Mucene nĩ ũgũka thaa 3, kindly. Wacha mimi nifanye mboka yangu nipate unga. Nikipata unga, mnataka niwakuja 8 niwaongeleshe aje na sitakuwa nimekula hata sina ya kununua chakula. 9 ndio tukue na hiyo udaku, na najua pia akina Peter K watapatikana at 9. Na pia najua Boscan kumpata rahisi 9. So please, watu wa 8 fika mapema. Thank you so much my dear Kanyanya, na Ngai akũige na tucemanie mathaa macio thaa 2, no thaa 2 wĩna namba yakwa tiguo? Make sure you remind me at 8 p.m.
Yes.
Today I want to commit to that. I will call Kioi right now and I'll call nitawapigia wakuje tusikize sisi wote tujue maine kana matikaine.
Okay, sawa sawa.
No, I don't think it is that one. Is it ni udaku tu we Ken Ngaruiya ni junior? Ni Ngaruiya junior?
Aca, nĩ CEO, nĩ mũthuri tũngĩta baba.
Ah, ni akirihe mbeca icio ti nyingĩ nake. Ni atige itherũ. Ah.
Yes, icio ti mbeca nyingĩ, nĩ arĩhe atumia, nĩ atige.
Ti mbeca nyingĩ ni arihe na mutige na matige wasiharibie pia. Hii kampuni ni ya Uhunye. Uhunye. Uhuru ni mtu ako na pesa hii Kenya yote.
Yes.
Kwani unaibia Kanyanya mtumia?
In fact twanatinda tukihenia atiriri ati ĩ ceki cirĩ Brookside.
Eh? Eh. Ng'ang'alito ako hapa. Ng'ang'alito, how are you? Guy. Ng'ang'alito, hebu gojea Kanyanya unyamaze ukipanda. Let me first talk to this young man. Ng'ang'alito, unajua tulikuwa tunakuona tukiwa nursery. Imagine Ng'ang'alito ako hapa. How many of you watched Tusker Project Fame? Heyo. I used to watch you so much. Na ndetagwo Ng'ang'a. So my first Facebook used to call Ng'ang'alito because of you. Nilikuwaga nakuona ule alafu ulikuwaga umetoka kwenye baba yangu ametoka na Ikulu. I watched Tusker Project Fame. Na nakumbuka alikujaga na babii, si ndio? Akaendaga akapanda juu ya pickup hiyo miaka. I was very young. Akapanda juu ya pickup akisalimia watu homecoming. I remember him. Ah, he's here. You are a legend, sir. Hey. Hey. Na sasa nimeona amekuwa mbaba, ona hivi nitoka akora. Kanyanya hata yuko kwa guest. Nimemtumia request hajatuma, hajapandisha, hajapanda. So hawa watu wa up Kanyanya, she will come back when she wants. She will come up when she wants maybe. I thought amesema yeye mwenyewe anataka kupandishwa. So kama hajasema, I don't see a problem. Kama hataki kupanda for now. Andũ aitũ nĩ wega mũgakora mũkoria ndio muniondolee aibu. Sipendi kuaibika. Comment section sipendi aibu. So ndiendete gĩconoko.
Mũngĩkanjĩra up somebody, make sure ye mwenyewe amerequest. Juu nikituma mtu ana decline na mama hapa venye wameandika mingi mpaka mnaniandikia please. Is a problem. Hata huyo Ng'ang'a convince him akuje kwa guest ndio tumpandishe. Wamama mnaweza niaibisha, alikuwa amesema. Ah, na Kanyanya situme basi. Natumire rĩngĩ. Wacha niangalie. Tuonyeshe Ezra Chiloba. Ezra Chiloba ni nani? Ezra Chiloba ni nani? Ule wa baba. Amefanya nini? Si ni ule wa nini? Election. IBC. Tukikushagua utawasha kututusi Githaiga. Ah, tondu kururia ndamwitaga nye. Tondu ai. Kuwatusi na kuwaibia ni gani mzuri? Kuwatusi na kuwaibia ni gani mzuri? Eh. Ai Kanyanya.
Hi Githaiga.
Kuja na kamera. Kuja na kamera nisikie hii rugano yako, tusikie hii story. Hebu kaeni hapa kwanza tusikie udaku.
Ngai, Githaiga ati ndaku.
Eh, we leta hapa moshene. Highlight on BCG Githaiga. BCG iko na nini? Ya watoto. Vaccine. Nimeona watu wengi hakuna BCG. Hakuna vaccine. Hey, hatuna vaccine na hatuna exam. Hebu ngoja tusikie story iko hapa kwanza. Huyu mama nimeona akilia sana, akipiga duru, akifanya nini, akifanya nini. Chiloba ni ambassador wa Amerika sasa. Yeye ndiye anatengeneza maneno ya two term. Makao makuu. Anyway, washeni watu wa watoto, ngojeni kwanza laini ya watoto na BCG na polio nitawaitishia hapo nyuma kidogo. Saizi tuko kwa wasanii, watu wa polio, watoto, na hiyo inakuja bado. Kila mtu na laini yake. Unajua hapa ni kama kwa MCA, ni kama mmenishagua. Kila mtu analeta mashida hapa. So wacha kwanza tusikie wasanii. Huyo tawo Kanyanya wa Kanji na ina story. Kanyanya, niliona story yako. Ulikuwa umenireach out. I heard you. Nikaona ukiongea sana, nikaona ukipiga makelele. Hata jana usiku niliona ka video nilipita nikakuona ukipiga makelele sana. Na nikakwambia tutakuja tusikie story yako. Na tuigue ni atia kurathie. Na utwire kurathie atia. Na saisi is very nice time to give us tea. We are very thirsty this morning. Talk to us, Kanyanya.
Okay, Githaiga, thank you. Na nimekutafuta na story yangu ni ile ile. Kuna wale wa hawajui. Tulisupply movies. Mi nilisupply movies.
Anza na introduce the people who have never seen you. So usione Githaiga anajua story.
Okay, sawa.
Just like I'm very raw in this story, give us the story, everything. Who are you? That way, so that people can understand who is this. Yes.
Okay, mi naitwa Kanyanya wa Kanyanya Stars Production. Mi ni movie maker. Na mimi husupply movie ama my movie airs kwa Inooro TV, Kameme TV, K24 na Maisha Magic za Kiswahili, na niko na YouTube iko na over 20,000 subscribers. So mimi hiyo ndio maisha yangu ya kumake movies. I am a director na mimi mwenyewe hucheza, wale hawanijui. So ninaitwa Kanyanya wa Kanyanya Stars Production, na hiyo ndio ile kazi mi hufanya. So nikiwa katika hali yangu ya kazi ya kupewa kazi, wengi wanatuonanga kwa hizo channels, UTV, hizo channel mingi mingi na kubwa kubwa. Na kuna ukipeleka movies, wengine wanafikiria tunacheza live. Si live, ni kitu unaenda una record, unapeleka kwa editor, unakuwa na script na inagusa watu wengi. Juu hii si kitu naweza cheza peke yangu, na tunacheza allowed 15 20 hivyo, alafu inakuwa na high quality, ndio inakubaliwa na media. Mnakuwa na contract. Sana sana ucheza movies za 2 hours, so moja inakuanga 1 hour na ingine 1 hour, so unakuwa na contract, unakuwa na agreement.
Ukipewa contract unaambiwa utakuwa una supply movie. So ukisupply,
So wewe unafanya hiyo kazi ya kuproduce movie na kusupply kwa ma TV.
yeah, mi am a supply, I am a producer na pia mi hucheza.
Producer.
Yeah, mi ni producer.
Na sasa producer unasiwede una wewe bado ni actor. Wewe ndio unaenda unapeleka movie yako unapeleka kwa watu kwa TV wana ehe. So your problem exactly, that is okay.
Yeah.
I wanted you to make that introduction. I also was wondering exactly who are you in the, is it director, is it producer, is it actor? I did not understand that. Hey, what is the problem exactly?
Okay, mimi ni producer for one na Kanyanya Stars Production. Mi majina yangu ni Lucy Mugambi, lakini jina ya production ni Kanyanya Stars Production. So mimi ndiye huandika script na ninapatia watu kazi, watu kama 10, 15 wanakuwa wanacheza, tunacheza. Alafu mi naenda natafuta soko, kama ni kwa Kameme, kama ni kwa Inooro, okay, media zile nitapata. So kuna hii moja na pia mi ni actor, hakuna movie sijawahi act hizo zote, mimi pia ni actor.
Okay. Okay, it's okay, it's okay. Uh-huh. The problem is what?
Yeah.
The problem lyrical.
So
Uh-huh.
the problem here is katika hali ya kupeleka kwa hizo, nikapeleka kwa Kameme ama Media Max. Nilisupply movie kwa Kameme na nikasupply zingine kwa K24 na tukakuwa na agreement.
Uh-huh. Kameme TV.
Kameme TV, yes.
Kameme TV. Uh-huh.
Yes.
Na K24.
Na K24 Plus.
Uh-huh.
Kuna hii plus K24 Plus walitoa ni kama Viusasa, sasa ilikuwa compare.
Okay.
Yeah.
Okay, 24 plus.
So wakaniitisha wakasema Sakanyanya ndio tunataka, ndio tunafungua hii K24 Plus kwa sababu movie zake ni siko na quality na siko na good story. Na hizo zote niko na email wakiniambia wanataka movie zangu. Sakameme already nilikuwa na supply, nilipewa contract kitambo. So wakati walifungua K
So ona ma'am, sitaki nataka, it's okay, it's okay. We understand you. We really understand as exactly. So I want us to get the main points. Ukasupply movie kwa Media Max. That is K24 Plus and Kameme TV.
Yes. Yes.
And then you made an agreement with them as usual.
Yeah.
That's what you're saying.
Yeah.
Ehe. What is it that they went against the agreement or what?
Yeah.
Ama what? Ehe. Now go with this.
Exactly. That is
Did you supply to them wakaruka agreement ama kuliendaje? Ama hukulipwa ama hiyo ndio nataka. I really want to get that. I want to know what.
tukawa na agreement na tuka sign contract, lakini wakakaa sana bila kulipa, na ni kama sasa walienda against, kwa sababu it's about now 4 years past, na ukijaribu kuwa reach out wanakupatia story. Tulianza 2022, 2023, ni story, ni story. Sijui hii ilikuwa nini, ilikuwa project ya Ken, Ken hayuko, Ken ameenda outside Kenya, Ken ni mgonjwa macho nini, tukaendelea hivyo hivyo hivyo.
Who is Ken?
Sasa Ken is the CEO. Hii project ya K24 Plus, yes, ilikuwa project ya, yeah.
He's the CEO.
So CEO mpaka assign ndio mlipwe, kwa sababu mpaka kwa contract yeye ndiye amesign kama CEO, ndiye amesign, ni sign yake iko hapo. So kuna hao wengine wako nyuma, wako chini yake, hao wote wanakupeleka kwa nani? Wanakupeleka kwa Ken. So Ken is the main guy. Na Ken tumejaribu
So Ken is the current CEO of K24 or something.
exactly wa Media Max, hata si K24 ndiye
Ni Ken wa kuraya. Ni Ken wa kuraya uleta Ken. Kwani unaogopa?
ehe, ni Ken. Asha ni Ken Ngaruiya. Ken wa Kuraya alikuwa kwa Inooro.
Ngaruiya.
Yeah.
Oh, huyu ni Ngaruiya, Ken Ngaruiya.
Yes.
So Ken Ngaruiya, we have heard that name.
Sasa wakati tuliteta sana,
Ako yeye ndio mlisaini na yeye.
yeye ndiye CEO kwa sababu so
CEO na aliye ndio alikusainia contract yako.
yes, signature yake iko hapo kwa Kwa nini? Na sasa wakati tulideal na wale watu tunafaa kudeal naye, at the end of the day walituambia sasa dealini na Ken kwa sababu Ken ndio anafaa kuweka signature mlipwe, ndio anafaa kutafuta pesa mlipwe. So tumekuwa tuki
Movie hizo movie zilichezwa ama contract inasema aje?
of course, yes.
Movie zilichezwa.
Yes, zilichezwa. Hata wale wako hapa waseme kama hawakuona zikichezwa. Watu wengi walikuwa wameona zimechezwa cause wanatujua.
How much is it?
Na yeye hakatai kitu 2023 tukampeleka sana, tukaanza kumuuliza ni aje, kwa sababu sasa wengine walisema hapana, sasa ulizeni Ken kwa sababu yeye ndiye haleti pesa.
Oh.
So wakati tuliongea na Ken, tukatumiwa mail niko naye, nimetoresha zote, akasema tutalipwa hizo pesa in 2 years.
Pesa ngapi hizo?
Haya, that was around za K24 plus ilikuwa 500 na za Kameme zilikuwa 560. So wakati walisema hivyo, yeah?
Thousand. Thousand, 560,000.
Yeah, 560K. So wakatuambia wale walikuwa wakubwa chini ya Ken kidogo. You remember Ken is the CEO. So wale walikuwa wadogo kidogo, walikuwa chini kidogo, wakasema wewe wacha tu deal sana na hii ya K24 plus kwa sababu Ken hii ni project ilikuwa yake.
Yes.
Hata ukienda kwa Google utaona alikuwa ameileta sana. So wacha Kameme watakulipa, lakini K24 plus wacha tu waachie Ken. Ikasemekana tutalipwa na 2 years. Wakati hao tulilipwa mara tatu, mara tatu. Akalipa anakaa 6 months analipa, anakaa 6 months analipa, tukalipa mara tatu. So ikakuwa sasa Ken
Pesa ngapi? Pesa ngapi, mama? I want to, when you say akalipa, you say, unajua people are recording and we will have to play this record on him.
yeah.
So useme ni kama tunajua, sema akalipa pesa ngapi mara tatu.
Yes, alilipa 41,000, akakaa miezi 6 akalipa 41,000. So amelipa 41,000 mara shigana? Mara tatu.
Mara tatu. That is around 120.
Haya, yeah, kitu kama, yeah, 125, around 125.
123 or something. Okay. 120 something.
Haya, kutoka hapo, haya, wakati huyu alikuwa mdogo kidogo, alianza kuteta sana, akasema hawa wamama walipwe. Haya, akalipa wanaume, wanaume wote wakalipwa pesa yao, tukaachwa sisi wamama wawili.
What do you mean wanaume wote wakalipwa?
After that
Mlikuwa na wanaume wengine?
unajua kulikuwa na suppliers. Sasa hapa si actors, watu washike hivyo.
Oh. Okay, suppliers.
Sasa mimi ni producer,
Wewe ulikuwa umepeleka zako na wengine wamekuwa wameleta zao.
kuna yeah, good. Sasa wale walikuwa wanaume,
Alafu hamkuwa mmelipwa wote, alafu akalipa wanaume. Ehe, ebu explain there.
wanaume wakalipwa sisi, yes,
So they paid men. How many men and how much were they paid?
wanaume. Okay, kila mtu ako na product na production yake.
Okay.
Githaiga ni kama vile mimi siwezi jua maneno ya Githaiga wa chai na nijue ya Kioi na nijue ile mwingine, so mi nilijua kwangu, lakini nilijua ya mama mwenzangu mwenye hakulipwa yake ilikuwa almost 2 million.
Sawa. Yeah, I get.
Hata yeye kuna ile percentage alikuwa amelipwa, but akalipwa pia na yeye hiyo mara alilipwa ikabaki 1.4. So mimi yangu ikabaki around 930 something, hata nasemanga ni 900. So tukaambiwa wakati alianza kututetea huyo mama pia akafutwa. Haya, tukaanza kwenda through accountants, watu wa accounts. Wao wakiendelea kumwambia wamefutwa, like, wanafutwa almost every month, every month wakafutwa, hata tukashindwa sasa tutadili na nani. Huyo mama alifutwa na alikuwa mkubwa pia, although alikuwa chini ya Ngaruiya. Akatuambia sasa dealini na Ngaruiya kwa sababu Ngaruiya ndiye everything. So hivyo ndivyo imekuwa, tumekuwa tukimpigia. Mimi Githaiga last year Kitu mwe April nikagojeka, niko na stress, pesa hakuna, eh? Wametupromise watatulipa na 2 years, wamelipa wanaume, sisi hatulipwi, eh? So mimi
Wanaume walilipwa pesa yao yote.
wanaume walilipwa na wakaondokea, eh?
Ngai mwathani.
Sasa mimi once nikiwa mgonjwa sana nikapigia Ngaruiya. Haya, akakataa kuchukua. Alafu nikampigia kesho yake, nikamwandikia kwa sasa kwa voice note ya WhatsApp. Nikamwambia mi Ngaruiya, na nikamtumia picha. Nilikuwa mpaka nataka kushikwa na stroke, nilikuwa nimeinama upande moja. Nikamwambia nikamwandikia voice note juu hakuwa anachukua simu. Nikamwambia mimi nitaenda kwa power of social media kwa sababu saa hii mimi ni mgonjwa, niko na maroni na service kwa sababu ya mlituambia mtatulipa. Kila mtu Githaiga si hatia kuchukua loan kwa sababu uko na mambo zako unaendelesha. Haya ndio nikampigia hii siku ingine akachukua, akaniambia ati na kwa nini hiyo pesa sijui hamjalipwa, mmelipwa mara ngapi sijui nini. Haya, washa niongee na accountant. Accountant sisi tulikuwa tunaongea na yeye kila wakati kila wakati. Akauliza accountant ati hiyo ni pesa gani nasikia haijalipwa, akakata simu. Kutoka hapo hajawahi chukua simu Githaiga, kutoka last year. Unampigia anakata. Hata jana nilimpigia akakata. Sasa nikaona Githaiga, mimi nitakuwa chizi kwa sababu ya pesa, na mimi sijaiba pesa ya mtu. Hii ni kitu halali. For one, hawezi sema ati hana pesa yetu, kwa sababu nasikia hata tuko na agreement ya vile atalipa. Alisema atalipa in 24 months. Alilipa tudogo tudogo, hiyo ingine akakatana, akakata. Hatakangi kuongeleshwa, hatakangi kuchukua simu, anakata simu. Kuna wakati tulienda huko tukakuta kuna soja, unaambiwa unataka kuona nani? Nataka kuona account. Account unataka kuona nani specific? Hatujui ni nani juu yule tulikuwa tunadeal na yeye amefutwa. Haya, tukasema tunataka kuona CEO. Tukaambiwa mpigieni simu. Ukimpigia simu hawezi chukua, anakata. Sasa mimi Githaiga, mi mahali nimefika, mimi sitaki kutokwa na wazimu kwa sababu ya mtu kukataa na pesa yangu. At least mimi ni mama, sisemi hivyo juu ya sympathy, but mbona alipe wanaume aache wa mama?
Actually, it should not be directed to him. I think it should be directed to MediaMax as a whole, because that is a company against somebody who signed a contract with them, not necessarily Ken Ngaruiya. Because kama ni Kameme TV and you're saying K24 plus, definitely that's a company. Ngaruiya is not going to get money from his pocket to pay you. Ni pesa ya kampuni. So I think MediaMax is the one who should be able to respond to you. Umejaribu kupeleka wao kotini?
Haya, tukafanya hivi wakati mimi nilikuwa mgonjwa, huyo madam mwingine naye alikuwa amepata mtoto, alikuwa amepata na CS na mtoto akawa na complication, akawa na deni kubwa sana, pia yeye akamtumia. Haya, tukasema, nikamwambia mimi kwa sababu niko down kabisa, we wacha tuchukue lawyer. Akachukua lawyer wake, akamwandikia barua, akaandika barua. Inafaa kukua hivi Githaiga, ukiwaandikia barua, wakipelekewa demand letter, wanafaa every lawyer anaomba hivyo akubali asipelekwe kotini, arudishe within 24, 21 days ama 14 days. Wakapewa 14, wakapewa 21, wakapewa miezi 3. Sasa ndio lawyer akasema wacha nipeleke mbele. Vile alipeleka mbele, aya, hawakuongea, akapeleka mbele. Haya, kupeleka mbele kuna pesa unafaa kulipa kwa koti. Twekanya moguo. Juu nilikuwa nimemwambia we ng'ang'ana, ukilipwa unikopeshe na mimi niende nini pia mimi ni faili yangu. So haikuenda through kwa sababu huyu mama hakupata ile pesa inaitishiwa na koti, hakupata, na ni pesa mingi. Alafu unajua Githaiga, mkienda kotini, in case hii kesi ipelekwe win, aya, kuna lawyer atakata 30% ya hizo pesa. Haya, alafu utalipa ile ya koti, alafu lawyer ndiye atatumiwa hii pesa. So ujue Kenya ya leo ya Kasongo, upate pesa ya mtu hata kama ni 2 million, eh? Hata wewe utajifanya, unaweza jifanya na mambo zako tena mwanzo ingine, eh?
Aya, mam, nimekusikia, nimekusikia, nimekusikia.
Atiriri Githaiga, kwa sababu nilipatiana movie zangu na uzuri bila kupelekana. Mbona anataka kutudrag? Ti gutunyarara kuu ni kuga atia? Ti kunyarara atumia ni kuga atia?
Kũu nĩ kũnyarara andũ, kũu nĩ kũnyarara mũndũ, hata there is no need.
Kwa
Ngaruiya nĩ mũndũ wĩ gĩtĩo, nĩ mũndũ tũĩ.
Imagine anataka mpaka ya
Like it's very good afanye, eh?
atudrag kwa koti. Haya, unajua hata yule lawyer utapata si your brother, si Githaiga mwenye najua ati Githaiga naweza kumwambia ulinifanya injustice, ataenda hata yeye aambiwe, oh, marenda cigana 2 million. Haya, oya maya meri, okay, sijasema kitu lakini ni kuassume Kenya ya leo, Kenya ya leo hata unaweza nini.
Sasa tũgwĩka atĩrĩrĩ, mam, ndĩrona wĩ mũrakaru, ndĩrona biũ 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 Kanyanya wĩ mũrakaru, nĩ pole mũno. It's very unfortunate ũndũ ĩrĩa andũ mageragĩra, especially atumia, kũigua atĩ nginya athuri nĩ marĩhirwo no atumia matiarĩhirwo mbeca ciao, na marĩhirwo arĩa marĩhirwo makĩrĩhwo nuthu nuthu. Some of them, like Kanyanya, it's like 10% that one, the other one it's like 30 or 40%. And it's very unfortunate. I really hope that Media Max will do something. Niĩ nĩ ndĩrerĩte andũ erĩ atatũ hena mũtumia ũranegena mũno na arauga hena andũ mena thirĩ wake na andũ acio mara makaji exclude na hiyo story. Koguo I thought it was very fair to give you a chance to speak and to tell people how you're feeling and how they did to you. It's very good. We will try as much as we can kunyita ũcio mwanake ũretwo Ngaruiya. Wauga etagwo atĩa? Ndikwenda kũmention marĩtwa ma andũ arĩa matarĩ ho.
Ken Ngaruiya.
Ken Ngaruiya. Okay, etagwo Ken Ngaruiya. We will try reach him out. Niĩ ndikwenda gũtua matua thaa ici ona kwaria kana kĩ kana kĩ. Saizi ni saa 4, ndio maana nikikuharakisha nĩ thaa 5 no nginya ndeng'ere handũ. But today nĩngũgeria mũno, pia nataka nitume hawa watu yote wako hapa. Mkiona Peter Kioi ako live, mumwambie namtafuta sana, nitamtafuta WhatsApp, nitatafuta watu wawili watatu, tukae chini kikao na watu yote wakuje hapa jioni, and then we help you. We try and see if we can help you advocate to get back your money, because if they own your money, they should really, really do it. So leo tutaunganisha kikao ya majaji na maroya. Lazima tutakutana yote, nitaongea na wao, tukutane hapa ama kwa Kioi ama wapi, we give you the platform, you speak yourself, we stay for 2 hours or 3 hours speaking this, and we call them out the necessary way possible with the highest term possible. We will do it. We will use every power of social media given by social media to at least try and advocate. Nĩ ũndũ wa ti wega miaka 4, miaka 5. This is no, yeah, it's good even people to commit. So nilisikia alikuwa amesema watanini siku moja moja. I said okay, that is what they can afford, let them do it. Lakini ukiona wanalipa mara tatu wanawasha, let us all agree. Tuko na wadosi wengine ambao sometimes wako very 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 not very nice to the employees, not very nice to women and especially weak women. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkugĩrwo mbu rĩ, kazi yetu si ni kuitika hiyo nduru. Rĩu Kanyanya nĩ sawa, nĩngwaria na Kioi. Utapatikana saa ngapi? Mi ningependa kwa sababu ya mboka, kwa sababu ya mboka yangu tukutane saa ngapi? Saa 3 ndio mi niingie mboka saa tusemanie thaa 3, wacha watu waniambie tukutane saa 3.
It's okay. It's okay. Yeah. Ni sawa, niko sawa.
Sawa, tutume na tupe namba, tutume salamu hiyo wakati akina Kioi wakikuja hapa. If we agree tutatuma salamu, tutatuma salamu. If we agree we will go, we will do whatever we agree there. So I don't want to be here alone, making this and fighting this alone. I have so many things I may not be able to put all my energy in it, but I want to have a whole group of people here so that we listen to you well, okay? Na Ngai akũige na Ngai na pole mũno twĩ Kenya ya Kasongo nauga nĩ kũmũ na niĩ ngwenda kwarĩria Ngaruiya.
Okay.
Ngaruiya ngwĩre wĩ mwanake, you are a man of dignity in the mountain, you are a man who know people know you, you are a man that people respect you. It's very wrong if a woman like Kanyanya, known to all of us, can come crying that 3-4 years down the line you have not paid her dues, you harass those staffs that are complaining to her about it, you pretend they are calling you, you pretend you are telling them wacheni mniongee na huyu mlipwe hamlipwi. Labda hata Media Max sijui, hata labda Media Max iliwashiria pesa. You don't know some of these people. Maybe hata waliwashiria pesa. You know, anything is possible.
Na nikio mararĩhwo 5,000, 30,000, 40,000, ngiri ki, because I don't understand why one person should take it. Not 8, we will do it at 9 p.m. Kindly. Niko na mboka. Niko na mboka. Mucene nĩ ũgũka thaa 3, kindly. Wacha mimi nifanye mboka yangu nipate unga. Nikipata unga, mnataka niwakuje 8 niwaongeleshe aje na sitakuwa nimekula hata sina ya kununua chakula. 9 ndio tukue na hiyo udaku, na najua pia kina Peter K watapatikana at 9. Na pia najua Boscan kumpata rahisi 9. So please, watu wa 8 fika mapema. Thank you so much my dear Kanyanya, na Ngai akuige na tucemanie mathaa macio thaa 2, no thaa 2 wĩna namba yakwa tiguo? Make sure you remind me at 8 p.m.
Yes.
Today I want to commit to that. I will call Kioi right now and I'll call, nitawapigia wakuje tusikize sisi wote tujue maine kana matikaine.
Okay, sawa sawa.
No, I don't think it is that one. Is it ni udaku tu we Ken Ngaruiya ni junior? Ni Ngaruiya Junior?
Aca, nĩ CEO, nĩ mũthuri tũngĩta baba.
Ah, ni akirihe mbeca icio ti nyingĩ nake. Ni atige itherũ. Ah.
Yes, icio ti mbeca nyingĩ, nĩ arĩhe atumia, nĩ atige.
Ti mbeca nyingĩ ni arihe na mutige na matige wasiharibie pia. Hii kampuni ni ya Uhunye. Uhunye. Uhuru ni mtu ako na pesa hii Kenya yote.
Yes.
Unaibia Kanyanya mtumia.
In fact twanatinda tukihe.
Eh?